Usugu wa vimelea dhidi ya dawa ni ile hali ambayo dawa inashindwa kuua ama kuzuia ukuaji wa vimelea vya magonjwa. Mfano wa vimelea dhidi ya magonjwa ni bakteria, parasite, virus pamoja na fungus. Vimelea hivyo hutengeneza njia ambayo sio rahisi dawa hiyo kuiathiri. Je, ni sababu gani ambazo zinaweza kupelekea usugu wa vimelea dhidi ya dawa? Sababu mojawapo ni kutumia dawa za antibiotiki kwa magonjwa yasiyohitaji dawa za antibiotiki. Kama tunavyofahamu, kila dawa imetengenezwa kwa ajili ya kutibu tatizo maalum. Endapo utatumia dawa hiyo ambayo ni antibiotiki kwa tatizo ambalo sio antibiotiki, ni rahisi sana vimelea kukua kwa wingi na kuweza kuzuia ile dawa isiweze kuviathiri kwa namna moja ama nyingine. Sababu nyingine ni kukatiza dozi mara mara baada ya kupata unafuu. Mara nyingi jamii imezoea pindi mtu anapopata unafuu kusitisha dozi, hivyo basi vimelea vile vinaweza vikakua kwa wingi ama kuzaliana upya na kutengeneza tatizo kuwa kubwa. Sababu nyingine ni matumizi ya antibiotiki kwa muda mrefu. Kama tunavyofahamu, madaktari huelekeza dawa za antibiotiki kutumika kwa siku kadhaa, mfano amoxicillin kutumika kwa tatizo maalum ndani ya siku 5. Endapo mtu atatumia zaidi ya siku 5, hivyo basi ni rahisi wale bakteria kutengeneza sifa ambayo inafanana na dawa, hivyo basi kupelekea usugu dhidi ya dawa hiyo. Sababu nyingine ni matumizi ya dawa pamoja na pombe. Mfano matumizi ya metronidazole ambayo jamii imezoea kama Flagyl pamoja na pombe, inaweza ikapelekea dawa ile kutengeneza sifa ambayo inafanana na pombe ambayo kitaalamu tunaita disulfiram like reaction. Dawa hiyo utakapoitumia pamoja na pombe ni rahisi sana kuleta madhara makubwa na kuleta ukinzani katika mwili wako. Je, ni madhara yapi yanaweza yakatokana na usugu wa vimelea dhidi ya dawa? Madhara ambayo yanaweza yakatokana mfano ni kuongezeka kwa gharama za matibabu pamoja na muda wa matibabu. Mtu endapo atatibiwa kwa tatizo ile awali, inaweza ikapelekea matibabu kuwa rahisi pamoja na muda kuwa mfupi sana. Endapo atatumia dawa kiholela, itapelekea muda wa matibabu kuwa mrefu pamoja na gharama za matibabu kuongezeka. Madhara mengine ambayo mtu anaweza akayapata inaweza ikapelekea kukomaa kwa tatizo. Endapo mtu atatumia dawa kwa usahihi ataondoa tatizo. Endapo pia atatumia dawa kiholela itapelekea tatizo lile kuwa kubwa ambalo linaweza ikapelekea hadi upasuaji. Madhara mengine ni inaweza ikapelekea kifo. Mfano nilitolea dawa ya metronidazole ambayo jamii imeizoea kama Flagyl, ukitumia pamoja na pombe, madhara yake mwisho wa siku unaweza ukawa hatari katika kupoteza maisha. Je, ni nini kifanyike kuepukana na usugu wa vimelea dhidi ya dawa? Tunaishauri jamii kutumia dawa kulingana na maelekezo ya daktari. Kingine, tunaishauri jamii endapo mtu amepatwa na tatizo lolote ama amejihisi hali yake sio nzuri, basi awahi kituo cha afya kwa ajili ya kupata vipimo na kupata dawa sahihi kulingana na tatizo lake. Kingine, wataalamu wa afya waendelee kutoa elimu kwa jamii, kutengeneza awareness kwa jamii kwa ajili ya kujenga uhusiano mzuri na matumizi sahihi ya dawa. Asante.